Tena katika kitabu kile cha Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana, na ule mstari na ule mlango wa kwanza na mstari wa pili. Yohana watatu au waraka watatu wa Yohana na ule mlango wa kwanza na mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi: Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Baba, nabariki neno lako. Amen. Tutaenda tuangalie tena katika kile kitabu cha Waefeso 1 na ule mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Nataka nizungumzie haya mambo mawili alafu tuone kitakachotokea. Kwanza, mlango huu tuliosoma wa kwanza wa Yohana wa 3 anasema hivi: naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Nataka twende ndani kidogo hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo mtume, ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye alikuwa anamwandikia rafiki yake Gayo, ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana sponsor sana kwenye mambo ya huduma. Ni mtu ambaye alikuwa anatumia pesa zake nyingi kwa ajili ya kupeleka Injili. Na huyu akawa ameguswa kipekee na kuomba kwa Mungu kwamba huyu Gayo afanikiwe katika mambo yote, lakini anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba mtu yeyote aliye katika Kristo Yesu, mtu yeyote ambaye ameokolewa, yoyote, automatically anakuwa amebarikiwa katika baraka zote za rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio tunayoikuta katika Waefeso hapo tuliposoma 1 mstari wa 3, kwamba tukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye tubariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu, au ndani yake Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wetu wa leo umesimamia hapo. Ni mpenyo katika maisha yetu.
Ndio kichwa cha somo letu kinaitwa mpenyo, kinaitwa mpenyo katika maisha yetu. Ya, asante Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye anakuwa ameokolewa anakuwa tayari amebarikiwa katika baraka za rohoni zote ndani yake Kristo Yesu. Kwa hiyo unapokuwa wewe unaomba kwamba Mungu akubariki katika baraka za kiroho, unakuwa unaomba maombi ambayo hayawezi kukusaidia, kwa sababu yeye ulipo tu mwamini Yesu Kristo, yeye akakubariki. Ulipoingia katika maisha ya Kristo Yesu, yeye akakumwagia baraka, akakumwagia vipawa na karama mbalimbali, zote ziko packaged ndani ya wokovu. Kila kitu. Kama tunahitaji karama za miujiza, kama tunahitaji karama za kunena kwa lugha, kama tunahitaji karama za uponyaji, kama tunahitaji karama za unabii, kama tunahitaji karama zote unazozijua za kiroho, zile karama zimekwisha kuwezeshwa ndani yetu tunaoamini katika Kristo Yesu, ziko ndani yetu zote. Kinachokuwa kinabakia ni sisi kuzitambua, na tukisha kuzitambua na naweza kutumia neno gani? Kuzitibua ndani yetu ili zianze kufanya kazi nje ya maisha yetu ya kawaida. Ndiyo sababu ya sisi kuomba. Ya tunapoomba, tunapofunga, tunapoomba Mungu, tunachokifanya tunaenda kutibua ile baraka yetu ya ulimwengu wa roho, ili zile karama ziweze kutambulika na sisi na tuweze kuzitumia, ziweze kutupa manufaa katika ulimwengu wa kawaida. Let me say like this. Wewe una karama ya unabii ndani yako, na Roho Mtakatifu ametaka wewe utumike na hiyo karama ya Roho Mtakatifu ya unabii. Yaani Roho Mtakatifu ndio anakuwezesha wewe utumike katika karama hiyo ya unabii. Na hiyo karama inakuwa sio ya kwako wewe, inakuwa ya wale wanaosikia. Biblia inasema Roho Mtakatifu alimpatia kila mtu kwa namna alivyomgawia yeye kama anavyopenda, akatupatia hizo karama zitende kazi. Lakini zitende kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu wanaotusikia. Kama hivi Mungu amenipa huduma ya kufundisha neno la Mungu, si mali yangu, haina faida kwangu zaidi ya mimi kuitumia kwa ninyi mnaonisikiliza, ndipo mimi nitakapokuja kulipwa taji na Mungu baadaye. Unajua kuna watu wengi wanapata shida sana. Unaposema njoo, mtu nasema njoo nikuombee upate gari. Inakuwa jambo la anapata shida sana kwa mtu anayesema njoo nikuombee upate gari wakati yeye hana gari. Unajua hiyo inaleta shida kwenye ufahamu, eh? Sasa huyu mtu si angeomba yeye kwanza apate hiyo gari, alafu ndio aniombee na mimi nipate hiyo gari. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawaelewi utendaji kazi wa Mungu ndani ya wanadamu. Nataka mtu mmoja unielewe hapa. Inawezekana kabisa Mimi nikawa naumwa kichwa sasa hivi, alafu na wewe unaumwa kichwa, alafu nikakwambia njoo nikuombee upone kichwa, nikafukuza maumivu ya kichwa yakapona, alafu mimi bado yakawepo. Nataka tupanuke kidogo. Inawezekana kabisa mhubiri kiwete akafukuza uwete kwenye miguu ya watu wengine wakatembea, lakini yeye wakati bado ni kiwete. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka karama ndani ya huyo mtu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao ni mwili wake Kristo Yesu, sio kwa ajili ya kujisaidia yeye tu. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba mimi ninapoomba kwa ajili ya maumivu ninayoumwa ni sawasawa na vile ninavyoomba kwa maumivu unayoumwa wewe. Naona inarudi hiyo. Ngoja niipeleke tena. Katika ulimwengu wa roho kuna maisha mengine kabisa na maisha ya ulimwengu wa mwili tunayoyaishi. Ndiyo maana Paulo mtume siku moja akasema, tunaonekana ni masikini lakini tumetajirisha wengi. Aliongea hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walikuwa wakimdhihaki kwamba yeye hana hiki, hana kile na kile na kile. Ndio akawaambia hivi, nyie mnatutazama kwa design hiyo, lakini sisi tumetajirisha wengi. Kwa nini Mungu alifanya kitu kama hicho? Mungu alifanya kitu kama hicho kwamba hawa nilioweka karama ndani yao kwa ajili ya watu wengine, nikiweka karama kama mali yao, watapaswa wajihudumie wao watosheke, ndio waanze kuwahudumia wengine. Bado hujaelewa. Ndio maana Mungu akaweka kitu hiki kwamba nikikubariki wewe unaenda kufuata miujiza ya kifedha, wakati mimi nina mahitaji bado ya fedha. Ndio maana alikuagiza wewe ukipata hiyo miujiza ya fedha urudishe hela nyingine wapi? Kanisani, ili mchungaji naye mambo yaende. Si unaonaga watu unakuta wana si unajua kuna watu wanadhihaki, hawaelewi hii kanuni. Hii ni kanuni. Ndio maana watu wengine wanashangaa, hivi nakweje mganga wa kienyeji anaishi porini, alafu kuna watu wanamwendea eti wanapata utajiri kwa ajili ya kile anachowatamkia. Hivi hata wewe si kuna wakati mwingine watu wanadhihaki kama angekuwa na uwezo wa kutoa utajiri huyo mganga, si angekuwa tajiri kwanza yeye? Si mnasikia hivyo vitu? Ni mtu hujui kanuni za kiroho zinapofanya kazi. Yule ni mtumishi wa shetani. Shetani amekopi kila kitu upande wa Mungu kwa sababu aliishi huko kabla. Kwa amekopi kanuni zote, alafu upande ule wao wanavyofanya, kwa sababu wanatishiwa kufuata masharti, wasipofuata watakufa, na wao wanafuata masharti wanafanikiwa. Ndio kile Yesu akasema, wana wa dunia hii wana hekima katika dunia yao kuliko wana wa ufalme katika ufalme wao. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio vile unasikia mtu akifanya mambo kanisani kwa jina la Mungu, kwa mfano wa vitu fulani wanavyofanya waganga wa kienyeji, unasikia kabisa kwamba huyu ametuletea uganga wa kienyeji kanisani. Si unasikia hivyo vitu? Si unasikia watu wanapambana, watu wanatumia sijui maombi, wakitumia mafuta wanapambana nao, watu wanatumia leso wanapambana nao, watu wanatumia si hiki na kile wanapambana nao. Kwa maana gani?
Kwa maana ya kwamba wao wanaiga upande wa shetani kwa sababu waganga ndivyo wanavyofanya. Kumbe wao ndio hawaelewi kwamba Mungu, kwamba shetani alikopi vitu upande wa pili. Ngoja niweke sawa sawa hii. Hakuna kosa lolote wala dhambi yoyote mtumishi wa Mungu kutumia kuombea vitambaa alafu nyie vikawaponya au vikawatendea miujiza. Hakuna dhambi yoyote kama anatumia nguvu za Mungu. Inawezekana kabisa mtumishi wa Mungu au akajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, hatumii chochote, hatumii mafuta, hatumii maji, hatumii vitambaa, hatumii sijui wanaita fimbo, sijui wengine wanaita chumvi, sijui nini, vyovyote vile wanaviita vifaa vya upako. Inawezekana kabisa kuna mtu hatumii vyote hivyo, alafu yeye akawa pia anatumiwa na nguvu za giza, pamoja na kwamba anasema tu bila kutumia hivyo. Naongea na watu fulani hapo. Nataka kuwaweka sawa muwe mnaelewa mambo haya kwa sababu ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu mnachoweza kukifahamu ninyi kama watoto wa Mungu ni Mungu kujifunza namna ya kupambanua roho, namna ya kuelewa kwamba hiki nyuma yake kina Mungu au shetani. Namna ya kupambanua huyu mhubiri anayenihubiri mimi, nyuma yake anatumiwa na Mungu au na shetani. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Mimi naweza kutumia kitu chochote nikakiombea, kikabeba upako, kikafanya jambo kwako. Lakini sitaki kufanya hivyo kwa sababu watu wakishakuzoea kutumia vitu ambavyo vinaitwa vitu vya upako, mhubiri ana lengo zuri, anataka wewe kikusaidie, lakini wewe uliyechukua unabadili, kinaanza kuwa Mungu kwako. Yaani unatengeneza kasanamu kengine. Kwa hiyo bila kutembea na hicho kitambaa alichokiombea Apostle Aswile kwenye mkoba wako au kwenye mfuko wako, unajihisi ni mtupu, unajihisi huna Mungu. Hapo ndipo tatizo linapoingia. Naongea na mtu fulani, naongea na mtu fulani, naongea na mtu fulani hapa, naongea na mtu fulani hapa. Kwa hivyo Mungu aliyetupa baraka za rohoni ana uwezo wa kuzibadilisha kuja kwako zikatenda kazi nje ya roho katika maisha yako bila kutumia kitu kingine chochote. Kwa neno la Mungu tu hivi ninavyokutamkia, ukatembea na imani hiyo, ukafanikiwa katika mambo yako. Inawezekana kwa 100%, na ndiyo Mungu alipofanya hivyo ili watu wasiabudu sanamu, wamwabudu yeye peke yake. Kitu chochote unachokiweka kuwa mbadala wa Mungu, hicho kitu kinakuwa sanamu ambacho kinageuka kuwa chukizo kwa Mungu. Lakini kitu chochote ambacho ukikitumia kwa sababu kimepakwa mafuta, kama kitu fulani kilichopakwa mafuta sio Mungu, hakuna tatizo. Ngoja niwape historia ya maombezi ya vitambaa yalipoanzia. Maombezi ya vitambaa yameanzia kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo aliombea Watu waliokuja kwenye mikutano yake kwa ajili ya kuponywa, kwa ajili ya wokovu, wale watu walileta nguo zao, walileta nguo za wagonjwa ambao walishindwa kuwabeba, wako mbali, wengine wamelazwa wako hospitali, wengine wako ICU. Paulo mtume akasema, akawaombea zile leso, akaombea vile vitambaa, akaombea zile nguo. Wale walizipeleka kwa wagonjwa, wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kufika eneo la tukio. Wale walikuwa na mapepo yakawatoka yakaenda, waliokuwa wagonjwa waliponywa. Kwa nini? Kwa sababu ile nguo imeshikishwa upako. Ile nguo sio Roho Mtakatifu wala sio Mungu, imeshikishwa upako, na ndio maana haiwezi kudumu kushikishwa upako. Ikifanya kazi kila kitu kinaisha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa nini naongea yote haya? Naongea yote haya ujengwe katika neno la Mungu na katika kuamini. Pasipo kitu chochote mambo yanatokea katika maisha yako. Sio lazima mimi nije nikushike. Sio lazima mimi niombe kitu fulani uweke kwenye mwili wako. Sio lazima. Nasema inawezekana kufanya hivyo, lakini sio lazima. Kwa hivyo ukishajenga imani yako katika neno, katika kusikia hilo neno, ukilisikia, Biblia inasema Mungu alilituma neno lake nalo likawaponya kwenye maangamizo yao. Haleluya, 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 haleluya. Okay, narudi pale pale. Kwa hiyo Mungu alivyotubariki kwa baraka zote na karama zote katika ulimwengu wa roho, Mungu hakunipa mimi huduma hii, hakunipa upako wa kubariki watu fedha, kubariki watu uponyaji, kubariki watu kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, bali kwa ajili ya wanaonisikia. Na hao wanaonisikia wakibarikiwa huko wanakokwenda, warudishe shukurani kanisani, hizo fedha zifanye kazi ya Mungu kanisani. Ndio maana akasema Mungu ameamuru wahudumuo kwenye kazi ya madhabahuni watakula vya madhabahuni. Mungu ameamuru kwenye kazi ya kuhubiri Injili watakula hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hao wanashughulika zaidi na roho zenu kuliko kutafuta maisha. Naelewana? Kwa hiyo ninyi mkikosa pesa, mimi nisipowaombea nyie mpate pesa, mimi mwenyewe nitaumia na hii kazi yenyewe itasimama. Mnajua hicho kitu? Mnajua kama nawategemea sana? Mnajua kwamba mtaipeleka hii huduma mbali? Mtaipelekaje sasa msipokuwa na fedha? Mtaipelekaje? Mama Glory, mtaipeleka vipi sasa pasipo fedha? Aha, yeye. Sasa mimi nimemuomba Mungu leo hii mimi niwabariki nyie. Alafu nikiwabariki, mimi nasema amini pamoja na mimi tu. Alafu nikiwabariki, wewe usianze kujiuliza, acha historia zako. Acha historia zako za kusema mimi hivi itatokea wapi? Lakini mbona hata mjomba hana? Mbona hata mume wangu naye hali mbaya? Mbona baba yangu hivi itatokea wapi? Itaanzia wapi? Tunaposema miujiza, maana yake ni vitu visivyowezekana kwa hali ya kawaida. I like that. Mabinti zangu wameelewa vizuri. Miujiza, hebu rudia tena. Miujiza ni vitu visivyowezekana kwa njia ya kawaida, yaani kwa njia ya akili zetu. Na kanisa lolote ambalo haliko tayari kufanya miujiza, maana yake hilo kanisa linaonyesha limekufa.
Mungu wangu mimi ninayetumika naye, yeye ameniahidi kwamba anakwenda na mimi kwenye huduma hii, na wote watakaoungana pamoja na mimi lazima wawe malimbuko ya baraka za kimwili pia. Sijasikia mtu anasema amena. Sijasikia mtu anasema amena. Nasema hii leo itakuwa ni siku ya kukumbukwa katika maisha yako. Itakuwa ni siku ya kukumbukwa. Nasema itakuwa ni siku ya kukumbukwa. Kwa nini? Kuna kitu kinaenda kutokea ambacho utajua kwamba hii sio mipango yangu. Huyu ni Bwana. Huyu, hii sio mimi. Huyu ni Bwana. Huyu ni Bwana amenitokea. Ndio, tena haijalishi, mimi sijui. Mimi ukiniuliza vitatokea wapi, mimi mwenyewe sijui. Ninachofahamu ni kitu kimoja, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kila kitu ambacho kinaweza kuletwa katika ulimwengu wa kawaida kwa nguvu za Mungu tu. Ndicho ninachokiamini. Kwa hiyo naamini katika mambo yote. Naamini Mungu anaweza kufanya chochote wakati wowote ambao sisi tumemruhusu afanye katikati ya maisha yetu. Ndio maana nimetangulia nikupe taarifa. Hizo taarifa ninazokupa ukiamini zinakuwa halisi kwako. Sasa wewe kama unapima pima hewa utaangalia kwa wenzio, alafu utasema kweli ilikuwa siku ya kukumbukwa. Unajua hizi hazitokeagi mara kwa mara eh? Kitu kinachoitwa miujiza hakitokeagi mara kwa mara. Kinaweza kikatokea mara moja kwenye miaka 10. Yaani kitu kile kinachoitwa miujiza. Yaani kwako wewe ukasema Mungu amenitokea. Kwa hiyo unapoisikia hii sauti leo, hebu ishike vizuri. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Siku moja niliweza kuona kuna kiwete mmoja ni mhubiri anatokea Kongo. Niliweza kuona kwa marehemu Mama Rwakatare kanisani kwake, alimleta kuhubiri. Yuko kwenye kibaskeli namna hii. Kwa hiyo kiwete alikuwa anahubiri. Unajua kuhubiri eh? Alikuwa anahubiri vizuri. Mimi nikawa nasikiliza anavyohubiri. Na anatamka maneno ya miujiza bila kuangalia miguu yake. Sio unaelewa? Unaelewa? Sio unaelewa? Alianza kukomandi miujiza pale kanisani. Wale ambao walikuwa kwenye vibaskeli wanaamka, wanaachia vibaskeli. Walikuwa wanatembelea magongo wanaachia. Ila yeye bado yuko kwenye baiskeli. Kwa nini? Mungu amempa karama. Hiyo karama ni kwa ajili ya wengine. Biblia inasema katika Waefeso 4 kianza ule mstari wa 7. Biblia inasemaje? Inasema Yesu Kristo alipaa juu. Alipopaa juu akateka vipawa. Alipoteka vipawa akavishusha kwa wanadamu. Haleluya. Alipovishusha kwa wanadamu, anasema wengine akawaita kwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji na wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wawe watu kamili, hata wafikie umoja wa roho na hata wamfahamu sana huyo mwana wa Mungu. Wakisha kumfahamu sana huyo mwana wa Mungu, hapo hawatayumbishwa na kila upepo wa elimu. Kwa maana gani? Kwa maana kuna elimu nyingi zinapita katika masikio yako, katika maisha yako. Kuna watu wanahubiri kwamba miujiza ilishapita. Mitume wa Yesu Kristo ndio walikuwa wanatenda miujiza. Kuna dhehebu fulani inasema miujiza haipo. Sasa hivi haipo miujiza. Aha, kwa hiyo miujiza inayotokea hiyo hapana, sio ya Mungu. Mungu alishaacha wanadamu waende wanavyotaka. Mimi nakwambia hivyo, hizo ni elimu zingine. Kuna wengine wanakwambia lazima utumie hiki na hiki na hiki ndio upate miujiza, nayo ni elimu nyingine hiyo. Wengine mimi nakwambia hivi, Mungu amesema ipo miujiza, na hiyo miujiza anaifanya yeye kupitia watumishi wake, na ndiko hapa ili nifanye hiyo badala yake. Kwa sababu gani? Ameniweka hapa Korogwe kwa pointi moja ya kulinua jina lake na kulitukuza jina lake na Fanya watu wanaosikia wapate miujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ni kitu gani ambacho sio miujiza katika Yesu? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kwa mtu anapohangaika anahangaika nini? Huyo huyo Yesu alikuja kwa miujiza. Tukuingia kwenye tumbo la Mariamu aliingia kwa miujiza. Kuzaliwa kwenyewe nako akazaliwa kwa miujiza. Kukua kwake tu kukawa miujiza. Alipobatizwa tu kukawa miujiza. Alipotembea duniani aliweza kuamsha waliolala, waliokufa, walionini, ilikuwa nini? Ni miujiza. Yesu Kristo alipokwenda Kalvari, alipokwenda msalabani, ilikuwa ni nini? Ni miujiza. Alipotoka msalabani akaenda kwenye kaburi, ikawa nayo ni nini? Ni miujiza. Kwa nini? Kwa sababu mauti haikumkamata, akatoka tena chini ya wafu akawa hai. Kwa nini? Ni miujiza. Kila kitu katika Kristo Yesu ni miujiza. Na huyo ndiye tuliyempokea ndani yetu, anakaa ndani yetu na anasema ameprovide vipawa, ametupa baraka zote za rohoni ili tulitukuze jina la Mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa kupitia hiyo ni injili ninayohubiri, nikisema neno linakuwa miujiza. Nini kisicho miujiza katika Kristo Yesu? Nikisema upone, unapona kwa miujiza. Nikisema umeokoka, umeokoka kwa miujiza. Hakuna akili yako iliyotumika ya kukuokoa wewe kutoka kwenye nguvu za giza. Ni miujiza tu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishakuwa Mkristo, ukishaingia kwenye Ukristo, ujue umeingia ndani ya miujiza. Lakini kila muujiza unaotokea katika maisha yako ambao unasema kweli hii sio akili yangu, hii haipingiki, na kila mtu akiona anasema huyu mtu Mungu kamtokea. Hiyo ndio nataka kutamka leo. Achana na miujiza ya kila siku hii, mnapata chakula kila siku kwa jinsi ya ajabu ajabu, hata ukihesabu kama una kazi gani ya maana unayofanya mpaka unalea watoto wako, mpaka unaishi, mpaka unaenda, maisha yanaenda mwaka mwingine na mwingine. Achana nayo hayo kwanza. Mimi nataka tufike wakati ambapo Mungu atutendee jambo ambalo litakuwa ishara kwa huduma hii, ambalo litakufanya hata nikienda zangu mbinguni utanikumbuka kwamba aliweza kutembea mtu wa Mungu chini ya jua. Alitembea mtu wa Mungu chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inaelezea kisa cha miujiza ya samaki. Haleluya. Biblia inaelezea kisa cha miujiza ya samaki waliopata akina Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Luka, twende tuone maandiko hayo, alafu nimalize niende niombe. Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili. Hapo inaongelea habari ya Yesu, Yesu alipokuwepo duniani, alipokuwa akihubiri. Naomba mnisikilize wote, concentrate huku, wote mwangalie huku, mnisikilize. Haya, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, yani Petro, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, yani Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Okay. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Imagine, that is a miracle. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Baraka za ulimwengu wa roho zinakujia wewe kwa 100% zote pale tu unapomkubali Yesu Kristo, sawa sawa na Efeso 1:3. Baraka za mwilini zinakuja kwako kutoka kwa Mungu kama tu umemkaribisha Yesu kwenye chombo chako. Narudia tena, baraka za rohoni, watu wote tuliokolewa tuko sawa sawa. Kwenye maisha ya kiroho, zile baraka za rohoni Mungu ametubariki wote kwa kiwango kimoja. Kwa nini? Kwa sababu hizo hatukuziomba, bali ni zawadi ya Mungu ambayo yeye aliamua kutuokoa sisi. Alivyoamua kutuokoa, akatupa wokovu kama zawadi. Hatukutendea kazi kitu chochote, ila yeye aliamua kutupa kama zawadi. Kwa hiyo baraka za kiroho, kila mtu anayemjia Yesu anapokea kwa kiwango kile kile alichopokea mwingine. Ni kiwango kile kile. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi, mradi tu umeamini Kristo Yesu. Lakini baraka za mwilini hizo ziko tofauti. Baraka za mwilini ni uwezesho ambao mtu anapata baada ya kumkaribisha Yesu kwenye chombo chake. Ni hivi, mnaona hapa kulikuwa na wavuvi wengi, walikuwa wanavua samaki. Walipovua samaki usiku kucha hawakupata, wakawa asubuhi wakaweka mitumbwi yao pembeni, wakaanza kuzisafisha nyavu zao na kuzitengeneza tayari kwa kuziingiza tena usiku, kwa sababu wavuvi wanavua samaki usiku. Ndio kanuni ya uvuvi. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu akataka awaonyeshe kwamba mimi ni mvunja kanuni. Mimi ni mvunja kanuni kwa sababu nikiwabarikia ninyi wakina Petro mkaenda kuvua samaki usiku, mtasema ni kawaida, kwa sababu siku zote usiku mara nyingi tunapata samaki usiku. Kwa hiyo hamtaelewa tofauti kwamba hii ni mimi nimehusika. Mtajua ni kawaida yenu ya kawaida ya uvuvi wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini vile vyombo vilivyokuwepo pale, Yesu akaingia kwenye chombo kimoja cha Petro. Alafu kumbuka Petro kipindi hicho ana mashaka mashaka na Yesu. Ana mashaka mashaka naye, yani bado haelewi. Sasa Yesu anataka Petro amtumie kwenye ulimwengu wa kawaida wa kuvua watu.
sio kwenye samaki tena. Kwa akataka mpe advertise. Lakini Yesu ilimpasa kwanza aingie kwenye biashara ya Petro. Alipoingia kwenye biashara ya Petro, akamwambia Petro, hebu nisogeze ndani kidogo, maana watu hawa wananisonga nashindwa hata kuongea. Sasa angalau maji ya watenge. Na Yesu alivyokuwa, alikuwa mbabe, alikuwa anasemaje naomba. Yeye alikuwa anaamuru. Basi akahubiri, akatumia chombo cha Petro, akahubiri, akahubiri. Alipomaliza kuhubiri, akamwambia sawa, nimetumia chombo chako, lakini mimi situmiagi bure. Naelewana? Situmiagi mimi kitu cha mtu bure. Sasa kwa vile nimetumia hiki chombo sasa kina upako. Kwa hiyo nenda katikati ya bahari pale, shushe nyavu ili mkamate samaki. Akasema no, kwa kanuni za kivuvi haiwezekani. Samaki huwezi kuwakamata mchana mpaka usiku uje, na sisi usiku kucha tumekesha hatujapata kitu. Haleluya. Inawezekana katika umri uliofika umekesha, umefanya mambo mengi, umefanya biashara nyingi, umefanya hiki na kile, lakini bado huoni ramani. Inawezekana. Inawezekana. Unasema inawezekaneje? Ghafla kuchange maisha yangu, inawezekaneje? Ndivyo Petro akasema haiwezekani. Sasa si twende pale katikati usiku, tumetumia usiku wote hatujapata samaki. Lakini Petro aliongea neno moja la maana sana. Akasema, okay, kwa akili zangu za kawaida, kwa kawaida ya uvuvi, mimi siwezi kupeleka baharini chombo, ila kwa neno lako nitaenda nikazishushe nyavu. Tunaenda pamoja? Tunaelewana? Ila kwa neno lako naenda kuzishusha. Kwa hiyo nataka kusema kitu gani? Nataka kusema hivi. Sawa, kwa kawaida vyovyote vile njia ulizotumia nyingi kwa ajili ya kutafuta maisha, kwa kawaida kabisa umekata tamaa. Yaani hauelewi sasa. Maana leo nimekuwa mbaya kuliko jana. Maana mwaka uliopita ulikuwa afadhali kuliko mwaka huu. Sasa hebu amini tu. Amini neno hili ninalolisema, kwamba kwa neno hili mimi naenda kufanya kazi zangu. Kwa neno hili naenda kwa nguvu mpya. Kwa neno hili naenda kwa nguvu mpya. Alafu uone nini kitatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mkitaka muwe na mwendelezo wa miujiza katika kazi za mikono yenu, ni lazima muamini kwamba Mungu anahusika katika hizo kazi za mikono yenu. Na kwa vile anahusika, useme kwamba hivi vitu ni vyako Bwana, na wewe ni wangu Bwana, na mimi kila kitu nilicho nacho ni chako na wewe ni wangu. Kwa hiyo sisi ni partner hata kwenye biashara. Unajua kuna watu wamemwamini Yesu katika wokovu, wameokolewa, lakini hawaamini Yesu katika uponyaji. Yesu hawezi kuforce kuponya magonjwa kwenye maisha ya watu wasioamini katika uponyaji. Kuna watu wamemwamini Yesu ni Mwokozi, wameokolewa roho zao. Hawaamini Yesu anaweza kutengeneza miujiza ya fedha. Hawezi kuingia Yesu kwenye miujiza hiyo wakati wewe huamini. Kwa sababu Mungu ana kanuni moja. Anasema nagonga nabisha mlango, atakayenifungulia nitaingia kwake. Oh, nagonga katika Ufunuo anasema nagonga nabisha mlango, atakayenifungulia nitaingia kwake, nitakula naye, nitalala naye. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo hii kubali kwamba Yesu, nilikuamini katika wokovu na kuamini sasa kwenye uwezesho wa fedha. Naomba hapa, hebu nitumie hapa kwenye uwezesho wa fedha, na mimi utakaponibariki, na mimi sitaacha kazi yako, Na mimi mali nitakazozipata nitasponsor injili iende mbele. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyofanya hivyo ndivyo unafanya Yesu awe partner wa biashara yako, wa kilimo chako, wa kile na kile unachokifanya. Mtu mmoja asema haleluya. Mtu mmoja asema amena. Mtu mmoja asema amena. Mtu mmoja asema amena. Kuna mtu mmoja kule kwetu alikuwa na hali ngumu sana. Alikuwa na hali ngumu sana. Amekuja kanisani kwetu, maisha yake ni magumu sana. Anaishi nyumba duni. Tena nayo amerithi ya mama yake. Eneo ilipo ni eneo duni. Alikuja siku moja akaja, alikuwa ametokea kanisa fulani. Alikuwa ameokoka huko. Sasa siku moja nikawa nafundisha jioni, kwenye ibada ya jioni, siku za katikati. Akapitia akaja kuabudu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Alipopitia kuabudu pale, nikawa nafundisha vitu kama hivi. Nilipokuwa nafundisha vitu kama hivi, yeye akaamini. Yeye akaamini. Alivyoamini, akaja akanionyesha mikono yake. Unajua nini kilikuwa kinafanyika? Hii mikono hapo humu kwenye viganja alikuwa anatoka jasho. Sio kwamba alianzia kutokea pale, yani alafu maisha yake alipokuwa anaishi ilikuwa hivyo. Akawa yani yeye akishika kitambaa hivi kinaloa dakika 0. Umeona watu wanatoka jasho sana kwenye miguu. Wengine wanatoka jasho kwenye ila mimi sikuwahi kuona hiyo ya watu kutoka jasho kwenye viganja. Haleluya. Kaniambia niko hivi miaka mingi. Kaambia tatizo ndio liko hapo. Ulilaniwa kazi za mikono yako. Na hujui wapi, na hujui lini, na kwa nani, na kwa nini. Ngoja nikutamkie baraka. Uone kama hiyo jasho itaendelea. Kaomba naye. Kaondoka. Kumbuka alikuwa sali kanisani kwetu. Alipoondoka, ishara ya kwanza ghafla akakuta hiyo jasho imeondoka. Alipoona imeondoka hiyo akaamini sana. Kikamvuta hicho, ikaamini ahamie kanisani kwetu. Alipohamia kanisani kwetu akaendelea na biashara zake ndogo ndogo za hapa na pale. Mungu akaja akamkutanisha na bingo ya ajabu sana. Akaja akamkutanisha na mtu ana fedha nyingi. Alafu ile mtu akamwamini. Akamwachia hizo hela. Kwamba naomba unifanyie kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Utajiri wake ukaanzia hapo. Hivi leo tunapoongea ni mtu mwingine. Lakini hajawahi kusahau kufadhili kazi ya Mungu. Hajawahi kusahau kusukuma injili mbele, hajawahi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Anajua siri yake, amepatia hizo nguvu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi watoto nyie mnaosoma. Nyie mnaosoma nyie. Yaani ninapoomba nyie uwezesho huu, mkitaka kusoma mtasoma mpaka mnakotaka kufika. Haleluya. Haleluya. Na mkifika huko msije mkasahau huduma hii. Kuna watu unakuta ametoka Afrika kapata neema kaenda nchi nyingine huko Marekani wapi. Lakini kama anajua ile madhabahu ndio iliyomtoa mpaka kafika pale. Wanaendelea kutuma sadaka pamoja kama wanasali kama makanisa mengine, lakini wanaendelea kukumbuka walikotokea. Kwa nini?
Kwa sababu kwenye chanzo ukikumbuka, baraka yako haiwezi kukauka. Hata iweje, hata hali igeuke vipi. Mimi nasema Mungu wangu ni shahidi, watu wa kanisa hili watakaoambatana na huduma hii, hata hii Tanzania igeukeje, hata hali ibadilike namna gani, hata hii dunia inalia na mbadiliko wa hali ya hewa, wa tabia nchi, hata kutokee njaa ambayo haina namna, hata iweje, nasema hivi, nyie mtasurvive tu katika jina la Yesu Kristo. Mtasurvive, mtapita sehemu ambayo wengine hawawezi kupita, nyie mtapita. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu nililopewa, nasema ninyi mtapita katika jina la Yesu. Nasema ninyi mtapita katika jina la Yesu. Hata kama hali imebadilika namna gani, hata yaje magonjwa ya kutisha namna gani, kama ilivyokuwa yametupwa magonjwa ya corona, nasema hivi, nyie haya yatawachukua kabisa katika jina la Yesu, mpaka mfike umri wenu ambao wa kusema sasa mmezeeka, au kama Yesu atakuja kabla mjazeeka. Lakini nazungumza afya isiyokuwa na kifani katika maisha yenu, na popote pale ambapo mtakuwa mnatembea, magonjwa sugu yatakapotaka kuingia katika maisha yenu, yatakutana na neno hili nililotamka leo. Hili neno litainuka na kupinga kwamba mtumishi wa Mungu alipinga. Nazungumza na ninyi mbele yenu kama nabii wa Mungu. Nasema hivi, mtaishi maisha makamilifu, hata kama mtakuwa mlipanda basi ambayo ikaenda ikapata ajali, wakafa watu wote, wewe utatoka salama katika jina la Yesu. Wewe utatoka salama katika jina la Yesu. Nasema hivi, mimi ndio ninayesema. Nasema hivi kwenye madhabahu hii, Mungu wangu akiwa shahidi, nasema haya maneno ni ya kinabii kwako. Nasema hivi, hata kama itokee namna gani, hata kama kutokee jaribu la namna gani, nasema wewe utapita salama katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisani kwetu wakati corona inaanza, kipindi kile corona inaanza, tunapata taarifa za China, hey. Nikawaambia maneno haya, nikawaambia kwamba tunaenda kupita kwenye wakati mgumu wa kiuchumi kwa sababu ya tatizo hili. Lakini watu wengi hawaamini, wanasikia hii tatizo liko China, wanadhani haiwahusu. Na nikawaambia maneno haya kwamba huo wakati mgumu tunaoenda kupita, waumini wanaoingia mlango ule, amini pamoja na mimi ya kwamba tutapita tu, tutapita salama tu, tutavuka. Nikatamka maneno haya kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu alinifundisha kwamba unapotamka maneno juu ya maisha yako kwa ajili ya baadaye yako, yanaweza yasionekane kama yana faida leo, lakini siku kitakapotokea kitu kinachokuja kusimama na kukuharibia au kukuua, lile neno ndipo linapoinuka na kusimama. Ule unabii unasimama. Si unanielewa? Unanielewa? Kwa ninapopiga kelele kwenu, ninaposema maneno haya, msifikiri napiga kelele sijui ninachokifanya. Ninajua ninachokifanya. Hii ni ulinzi kwenu, hata mwende mbali vipi, hata maisha yenu yaende mbali vipi. Pale ambapo shetani atataka kuingiza kitu kisichofaa, atakapotaka kuingiza ajali, lile neno linakuja linasimama, linakutetea kwamba pastor alisema mimi siwezi kufa kwenye ajali, na hutakufa kwenye ajali. Nasema hutakufa kwenye ajali, hutakufa kwenye ajali katika jina la Yesu. Na neno lolote Mungu analoniletea linakuwa lina maana sana, hatuwezi kujua, lakini mimi nawatangazia ile usalama.
Kwamba mko ndani ya safina salama. Sema amena. Mko ndani ya safina salama. Sema amena. Sema amena. Nilipotamka yale maneno nikasema hakuna atakayekufa na korona katika kanisa hili. Hakuna ambaye korona itamuua katika kanisa hili. Nikasema, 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 nikasema. Lakini kuna watu wanakuangalia hawakuelewi unachoongea kwa sababu hawajazoezwa kutembea kwenye ulinzi wa Mungu. Unajua nini kilitokea? Miaka ikaenda, nikaingia corona 2019, kawa na mvumo wa nguvu sana. Ikaja 2020 nayo ikapita tena mvumo wa nguvu sana. Watu walidondoka sana, mnakumbuka. Ikaja 2021. 2021 nakumbuka nilikuwa huko Dar es Salaam kwa muda fulani. Nilikuwa nafanya biashara zangu za Dodoma hivi, nikazunguka sana kwenye magari. Nilipokuwa hapa Dar es Salaam nikajisikia kuumwa. Nilipojisikia kuumwa basi nikajua ni homa za kawaida tu. Nikarudi, ilitakiwa nirudi Tunduma kwetu, nikarudi huko. Nilivyorudi kule nilikuwa na graduation moja nikafanya. Baada ya siku kama, lakini nikawa bado nasikia homa katika mwili wangu. Nikaja ikanitight. Kwa hiyo dalili zote zile za corona zote zikawa ndani ya mwili wangu. Kaambia mimi siendi hospitali, tapona tu. Kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tuliponywa. Haleluya. Na nilitamka maneno kwamba hakuna atakayekufa na corona katika wanaoingia katika mlango wa kanisa ule. Na mimi nilikuwa mmoja wapo wa kuingia katika kanisa hilo. Kwa lile neno lazima lisimame. Mimi sifi. Haleluya. Nakumbuka siku moja usiku niliumwa sana. Around saa 6 kaumwa sana, nikawa nasikia baridi sio kwa ya kawaida. Funikwa mablanketi wapi, natetemeka. Unasikia baridi afu jasho inakutoka. Hapo mke wangu ndo akajua kweli mzee ameumwa. Maana toka tumeishi naye sikuwahi kuumwa kama hivyo. Hata ni mafua tu ya kupita na hapa na pale basi. Na Mungu amenibarikia, sijawahi kulala hospitalini maisha yangu yote. Kwa hiyo afya yangu hiyo aliyonibarikia Mungu akanipa neema hiyo, na mimi nikasimama na hiyo kwamba nitakuwa natangaza kwamba nachukia vitanda vya hospitali, kwa sababu nikisema hivyo, nikiendelea kusema najiwekea ulinzi wa kuto kwenda huko. Na yale maneno ninayoyasema yanafanya ulinzi. Haleluya. Kile Mungu amekupa neema, kama Mungu amekupa neema ya afya njema, endelea kukisemea. Endelea kukisemea. Usikae ukabweteka ukafikiri itakuwa hivyo tu. Tunasema afya hata kama hatuumwi, bado tunazungumza afya. Haleluya. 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 Na nilikuwa nikisimama naongea hili lina maana, utanielewa. Mimi kwa miaka mingi nikiwa nikisimama katika madhabahu, nilikuwa nawaambia watu, nawaambia mimi ninaamini katika afya. Kwa hiyo siku nikisimama hapa natamka afya kwa ajili ya maisha yangu. Na kadri ninavyotamka afya kwa ajili ya maisha yangu, ninaona kweli miaka inaenda, Mungu ananivusha. Yanapokuja magonjwa yanaachia. Haleluya. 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 Sasa siku moja nikawa nawauliza, nasema kama hamtaki kuamini, mimi naamini hivyo. Nikamwambia nyie kanisani hapa toka mmenifahamu zaidi ya miaka 10, kuna mmoja wenu ambaye kuja nyumbani kwangu akaniletea sukari kwamba mtumishi anaumwa, nikampe pole.
Hapana. Kuna wakati mlikuja kabisa mkasema mtumishi anaumwa. Hapana. Kaambia sasa sikiliza. Mimi naongea hivi, mwingine unaelewa vibaya. Mwingine unaelewa mimi najidai kwamba nina afya njema najidai. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mimi naamini katika afya. Na kwa vile naamini katika afya, nazungumza afya kila siku. Kila siku. Ninapotamka afya kila siku, nina maana ya kwamba yale maneno yanaenda yanakaa. Sawa sawa na neno la Mungu katika Mithali ile 18 ile inasemaje? 18 inasemaje ile? Ni 5 ni ngapi? Ile tumesoma juzi. Mtu atakula, atashiba matunda ya kinywa chake. Mauti na uzima viko chini ya uwezo wa ulimi wako. Kwa hiyo wewe ndio unaamua kucontrol mauti au uzima. Ni Mungu ametupa hiyo access. Sio swala la kujidai ya kufanya nini. Ametupa access. Ni wewe kucontrol ulimi wako. Wewe unataka afya katika maisha yako, zungumza afya hata kama huumwi. Wewe zungumza afya. Yale maneno unayozungumza yanaenda kukutengenezea wigo. Kwa hiyo magonjwa yanapokuja sio kwamba hayaji. Yanapokuja yanakutana na huo wigo. Zungumza usalama. Hata kama hujapata ajali, zungumza usalama. Unapozunguka kwenye vyombo vya magari, kuna watu wanagongwa tu na baiskeli hapo wanakufa. Kuna watu tu wanatembea kwa mguu hivi, anagonga kisiki tu anaanguka na kufa. Kuna watu wanapata ajali, gari haitamaniki, lakini mtu anatoka humo ndani yu mzima kabisa. Kwa nini? Kuna neema imemzunguka, kuna neema imemprotect. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho iko nguvu ambayo haiwezi kuharibiwa na ulimwengu wa kawaida. Oh, hata wangekuwa wachawi 10,000, wangekuwa wachawi mamilioni, wamekuangia wanasema wewe utakufa tarehe fulani, mimi nageuza hiyo tarehe, inageukia kwao wenyewe. Wale waliokuwa wakiratibu, waliokuwa wakiandika tarehe na ratiba ya wewe kutokufanikiwa kwako, wale waliochora mstari kwamba wewe hutakwenda kokote, hutakaa ufanikiwe. Kuna wengine walitamkiwa maneno haya wakiwa mabinti wadogo, wengine vijana wadogo, wengine walitamkiwa wakiwa watoto. Walipogombana mzazi na mzazi, akaambia wewe uzao wako hautakaa ufanikiwe katika dunia hii. Wewe hujui. Ndio maana una struggle, unafanya hiki akiendi, unafanya hiki, unajitahidi kwa kadri ya akili zako, lakini zimeisha. Kwa sababu gani? Kuna maneno yamesimama. Wale wanaojua ulimwengu wa roho, wale watu wachawi wanaojua ulimwengu wa roho, jinsi wakitamka neno linavyofanya kazi, wao wanaamini. Wakizungumza neno wanajua linaenda kusimama. Kwa nini wewe uamini kwamba ukizungumza neno linaenda kusimama? Na ndio maana unatakiwa ukitumie kinywa chako vizuri. Zungumza afya katika maisha yako, zungumza utajiri katika maisha yako, zungumza kufanikiwa. Acha kuzungumza yanayokuzunguka, acha kuzungumza umaskini unaokuzunguka. Wewe sema mimi ni tajiri hata kama hali ni mbaya, kwa sababu mkono wa Mungu aliye hai utakunyenyua hapo siku usiyoijua. Maana Mungu wangu ninayetumika naye anaenda kukunyenyua siku usiyoijua, siku usiyoijua, siku usiyoijua. Wewe familia itakutegemea. Siku usiyoijua wale waliokudharau wote wataona kumbe Mungu anaweza katokeza kitu chema ndani ya watu wengine ambao tuliwadharau. Inawezekana, inawezekana wewe ukawa juu sana, ukawa juu sana. Inawezekana, inawezekana wewe ukawa mtu wa misaada kwa familia yako. Ndio, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nasema inawezekana, nasema inawezekana wewe kung'aa sana kuliko wote mliozaliwa nao. Inawezekana. Ni swala la kuamini tu. Na mtumishi anayekutamkia neno ana upako kiasi gani? Nina upako umejaa tele. Ninapokutamkia neno, amini, na kitu kinaenda kutokea. Simama kwa miguu yako, kitu kitokee. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabo shakaba predoka tumasha bradushe kinamo rakasai prejeke temori papa rasa poka temoria norimeke